Yako huyo msumbufu anakuja, utaenda kumhudumia mwenyewe, mimi hata siendi.
Nasikia vitu vinachemka, kuna nini hapa? Hebu niletee chakula. Fanya haraka.
Ehe. Kama kawaida eh?
Weka kila kitu.
Kasoro sumu, mchanga, majivu ndio siri. Alafu na leo pilipili yangu iwe pembeni. Kama pilipili hakuna, mi sili chakula chako.
Au usijali ipo.
Masalume bwana, mwanamke mkono bwana, fanya haraka haraka bwana, mimi nataka niondoke.
Aya. Nasumbua. Wewe Kirobo. Yaani unataka kula bila kunawa mikono?
Ah, bwana wewe, mimi na haraka zangu kuna watu inabidi niwawahi bwana, mimi kuna mikono nini?
Hebu kaa nawe bwana.
Kwa hiyo siku hizi tumeanza kuzoea na Masalome au? Natoka naacha migawa yote nakuja hapa na kuunga mkono, umeshaanza kunizoea. Yaani mtu mzima kama unataka kunielekeza jinsi ya kunawa au sijui umuhimu wa kunawa. Sitaki, nimekwambia nachelewa. Muda pesa.
Sikiliza Kirobo. Mimi kama mama lishe ni jukumu langu pia kulinda afya ya wateja wangu. Kunawa mikono kwa maji safi na sabuni husaidia kuondoa vimelea vinavyosababisha magonjwa ya mlipuko kama vile kuhara, kipindupindu na Ebola.
Hadi Ebola.
Ndiyo. Ugonjwa wa Ebola unaenea kwa kushikana mikono au kugusa majimaji ya mwili kama vile damu na jasho. Hivyo basi, ili kujilinda ni muhimu kunawa mikono kwa maji safi yanayotiririka na sabuni mara kwa mara.
Nilikuwa sijui.
Ndugu yangu Kirobo, nenda kanawe. Maana wahenga walisema usipoziba ufa utajenga ukuta. Pia kinga ni bora kuliko tiba. Nenda kanawe mikono ndugu yangu Kirobo. Nenda kanawe.
Maji sasa umeweka wapi? Maji yenyewe kunao umeweka wapi? Nikanawe. Ah.
Kumbuka, ugonjwa wa Ebola haupo nchini Tanzania, lakini upo nchi jirani. Hivyo ni muhimu kuchukua tahadhari ili kuzuia usiingie nchini. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani.